Shime ikhwani, tuisome Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna wa ya mufahima Sulaiman fahimna. Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa 'azimi sultanik. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idha massakum ad-dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah. Aya hii ina mkamatano na mnasaba na aya iliyopita, kwa sababu aya tulioishia jana Allah kasema rabbukumul ladhi yuzji lakumul fulk, Mola wenu ambaye ndiye Allah ni yule ambaye anayezipeleka jahazi, meli, manuari kwenye bahari kwa ulaini. Nimesema kwa ulaini kwa sababu angetaka angeleta dharba, vyombo vikazama au vikapata hali yote mbaya. Amesema yuzji ilaikum, yuzji lakumul fulka fil bahri. Hata ngarawa ni chombo kidogo, lakini kinakwenda kwa utuvu. Litabtaghu min fadlihi, ili mpate kutafuta ukarimu wake, yani riziki. Innahu, hakika hali ilivyo, kana, hakuacha kuwa Allah bikum rahima, kwenu nyinyi mwenye huruma. Sasa alivyotaja mambo ya vyombo vinavyopita baharini, akataja hali za watu wakiwa kwenye vyombo. Lau kama imetokea kinyume cha hali ya utulivu, watu wanagawanyika. Kuna ambao wanamuelekea Allah, kuna ambao wana waungu wengine asiyekuwa Allah. Ndio maana Allah akasema wa idha massakumudhurru fil bahri, yakiwapata matatizo katika bahari, madhara manake ni matatizo. Dhalla man tad'una, hupotea yule mnayemuomba yoyote yule, ila iyahu, isipokuwa yeye tu. Yani wale makafiri wa zamani ni tofauti na wale washirikina wa kisasa. Akiwa yuko kwenye raha, basi ndio anamshirikisha Allah na kitu chengine. Ndio maana wakasema ma nad'uuhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaombi wao, lakini tuamini huyo Allah ambaye ni wa haki mmoja, lakini hawa tuwataja ili watukurubishe. Kwa hiyo ina maana wale Makureishi ambao walikuwa wakiabudu masanamu 360 yaliyowekwa pambizoni mwa Al-Kaaba, walikuwa na muamini Allah mmoja, lakini wanasema huyu Allah lazima awe na washiriki wenzake katika kazi hii, nao ni hawa. Lakini ajabu ya wakati huo, ikitokea shida na matatizo, wayasahau yale masanamu, anabaki anayeombwa ni nani? Mmoja. Lakini sasa hivi washirikina wa leo Akipata matatizo yule Allah alwahidul ahad wanamuacha, wanaenda kwenye vinyamkera vyao. Sasa hapa Allah anaeleza hali halisi kwamba yeye Allah ndiye wa haki, na hata mtu sasa hivi anaweza kuwa anaumwa, anafanya au ana raha, ashirikisha, enda kwa hawa waganga, lakini akipatwa sana msikia yalla yalla yalla, hasemi tena watu wale wengine, ajua kwamba ndio huyu. Hii ndio hali anayoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha massakum dhurru, yakiwapata nyinyi madhara, fil bahri, katika bahari, ay ayuha almu'ridun, enyi wapinzani na dini hii ya Kiislamu msioitaka. Dhalla man tad'una illa iyaha, wote waungu wengine wanapotea, hamwataji tena, anabaki yeye ni Allah mmoja tu. Kama wale ambao walipatwa na kimbunga, mvua za mawe katika nchi za Amerika, mwisho wakasema huyu Mungu wa Waislamu mbona atufanya hivi? Wakasahau waungu wao wote kwamba kumbe huyo Allah wa Waislamu ndio wa kweli. Dhalla man tad'unahu, kwa sababu madhara yamekuwa mazito na teknolojia yao haifanyi kazi. Kwa hiyo hapa Allah asema falamma najakum ila albahri, wakati akishawaokoa huyo mmoja aliyebaki, kwa sababu wakipatwa matatizo ndani ya bahari, bahari ikiwa ina mawimbi mazito, wanapata shida, wanabaki wanamuomba Allah ambaye ni mmoja. Na ndiyo kawaida mwanadamu akipatwa na shida aweza kuwa ni mtu mjeuri, lakini akipatwa na shida utakuta arudi sasa. Saa nyingine arudi kwa mashekhe, niombeeni dua, nifanye hivi. Lakini akishaingiza akipata, anakuwa na ujeuri. Ndio huo anaoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Asema falamma najahum ila albarri, atakapowaokoa wakija bara. Na falamma najakum, atakapowaokoeni nyinyi ila albarri, dharba imetokea baharini, lakini sasa mshaokolewa na dharba. Aaradtum, mwaenda kinyume. Hiyo ndo hali ya mwanadamu. Wa kana al-insanu kafura, hakuacha kuwa mwanadamu ni mwenye kukufuru neema za Allah. Wenye nguvu 10 ndo wanaweza wakazibeba funguo zilivyo nyingi, akafanya kibri, lakini Allah alimuonyesha fakhasafna bihi, tukamdidimiza, wa bidarihi al-ardha, na nyumba zake pia zilidimizwa. Manake alipodidimizwa wengine waona isijekuwa Nabii Musa amemuonea choyo, mbona amemdidimiza yeye, mali zimebaki. Allah naye akadidimiza na mali zake akazididimiza. Sasa ndio Allah, je, hamuamini? Mwajiaminisha kwa Allah kwamba mna nguvu na ni wajeuri. An yakhsifa bikum janib albarri, kuwa hawezi nyinyi kuwadidimiza sehemu ya bara. Yani huku amewaokoa baharini, mmekuja bara sasa mwapinga tena. Badala kule ilikuwa mwamtaja Allah mmoja, mmeokoka sasa mmekuja huku mwampinga Allah. Je, naye hawezi kuwadidimiza huku huku bara? Maanake anaweza. Au yursila alaikum hasiban, au kuwatumia nyinyi mvua, kuwashushia mvua ya mawe yenye kuangamiza. Hasiban ni mvua ya mawe, qasifan ni kimbunga cha upepo. Kwa hiyo hapa ni hasiban, au yursila alaikum hasiban. Je, hawezi kukuleteeni kimbunga, kuwaleteeni mvua ya mawe, ambayo mvua ya mawe vile vile ni adhabu.
Waamtarna alaihim mataran fasaa matarul mundharin, tukawateremshia mvua ya mawe ikawa ni mvua mbaya kwa wale ambao walikuwa wakionywa wasiosikia. Wako walioangamizwa kwa mawe, walioangamizwa kwa mvua ya mawe, walioangamizwa kwa kiwingu kilichokuwa kina moto ndani. Thumma la tajidu lakum wakila, kisha msipate baada ya kuwa mmeletewa hiyo mvua mawe mwangamizwa, hakuna wa kuwanusuru. Wakila hapa maana yake ni mwenye kuwanusuru, ila nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maana yake anaambiwa mwanadamu yeye hakujiumba mwenyewe, ameumbwa na Allah. Kwa hiyo asalim amri katika kumfuata Allah, asiende kinyume, kwa sababu Allah akitaka lolote anaweza akamfanyia. Kama vile tunavyoishi mara ngapi katika Ramadhani hii vijana wadogo leo uko naye amelala, asubuhi amesikia amekufa. Haina mtu huyu, ni Allah tu anayefanya hivyo. Sasa haya ni mazingatio, na aya hii Allah anaisema ili tuzingatie kwamba yeye ndiye anastahiki kuabudiwa, ndiye anastahiki kutiiwa, ndiye anastahiki amri zake kufuatwa. Kisha akasema tena, am amintum, je, mwajiaminisha nyinyi, an yuidakum fihi taratan ukhra, hawezi Allah kuwarudisha mara ya pili, yani kwenye bahari. Si aya iliyopita inasema kwamba mkiwepo kwenye bahari, ikiwa mmepatwa matatizo, basi hakuna mnayemuomba isipokuwa ni nani? Ni Allah huyu mmoja ndo anayebaki. Na mkisha kuokolewa mnamuacha huyu Allah mmoja, mwenda kwa waungu wengine. Je, leo mmejisahau? Kwani bahari ni ile siku moja, siku nyingine mtaenda mara ya pili. Je, kama Mwenyezi Mungu amewarudisha Allah mara ya pili baharini, hawezi kufanya hivyo akawaletea adhabu nyingine? Ndio aliposema am amintum an yuidakum fihi, je, mwajiaminisha lau kama Allah atawarudisha tena kwenye bahari taratan ukhra, kwa mara nyingine, fayursila alaikum qasifan, anaweza akabadilisha aina ya adhabu akawatumia kimbunga sasa cha upepo, minarrih, kimbunga cha upepo, fayughrikakum, kisha awagharikisha, bima kafartum, kwa kule kukufuru kwenu, au bima kafartum ay bisababi kufrikum, au bima kafartum au billadhi takfurunahu. Ukisema ma masdariya ay bikufrikum, na ukisema mausulia billadhi kafartum. Haya ni mabhathu lughawi kwa wanaosoma lugha. Je, mnajiaminisha tena kiasi ya kwamba mmempinga Allah, amewaokoa na yale matatizo ya mvua ya mawe, na mmekuja juu mkampinga tena? Si yeye anaweza akawarudisha akawatumia kimbunga cha upepo kisha akawagharikisha kwa sababu ya kufuru zenu. Thumma la yajidu lakum alaina bihi, thumma la tajidu lakum, kisha hampati kwenu nyinyi kwa sisi, yani anasema Allah, bihi, kwa uko kuangamizwa, tabian, wa kuweza kuwalipiza, wa kuchukua kisasi. Tabia imetafsiriwa Ni kwamba Allah ashaangamiza. Yuko mwenye uwezo kuchukua kisasi akamwadhibu Allah? Hakuna. Allah ameshawaangamiza. Je, yupo anayeweza kuwanusuru? Hakuna. Lakini yote haya yanayotokea na nusra za Allah, kwamba tunatembea kwenye anga, hata kwenye anga, atairu safatin, ndege zinafanya matanuzi na ndege wa kawaida, na tunafika kwenye miji. Akitaka siaiangusha tu, anatuma upepo, anatuma kitu gani, ndege inaanguka. Lakini kama ilivyokuja hii aya sema, walaqad karramna bani adam, hakika tumemkirimu mwanadamu au wanadamu. Wa hamalnahum fil barri wal bahri, asema hii baharini mnaokwenda sio ufundi wa nahodha. Huyu nahodha yuko vizuri sana, huyu captain yuko vizuri sana. Hapana, ule pia ni ukarimu wa Allah. Yaani sisi kila tunapokaa tujue kwamba anayetuendesha hivi ni Allah, hata kama kwa sababu gani ilmu yako ni ndogo, lakini ilmu ya Allah ahata bikulli shay'in ilma. Wewe ndio uliokuwa na ilmu na Allah. Ilmu yako wewe, ilmu ni kitu chenye sifa nzuri, lakini yule aliyekupa ilmu ni zaidi. Una ilmu ya kuendesha vyombo, kuendesha meli, mnasomea, lakini muelewe Allah yuko na nyinyi. Akitaka ilmu yako katika huko kuendesha na katika kuzoea, unahodha unakupotea, upotewa na akili, wapotewa na sehemu. Sasa ndio Allah asema huku kutembea kwenye bahari ni ukarimu wa Allah. Walaqad karramna bani adama, hakika tumemkirimu mwanadamu au wanadamu. Hii kuwa mnatembea leo kama sisi hapa katika neema tulionayo, yaani jinsi tulivyosahilishiwa na teknolojia kila ikienda mbele. Leo kutoka Tanga na gari kuja Dar es Salaam unachukua masaa mengi kuliko kutoka Dar es Salaam na faiba meli kwenda Tanga, kwa sababu Zanzibar na kwenda Tanga unakwenda masaa 5, na kama haitaingia Pemba inategemea na njia, ni masaa 4 na saa nyingine masaa 3 pia, kama mchezo, mpaka mtu anajua umekwenda kwa ndege. Wote huu ni ukarimu wa Allah, kuona umefika. Ndio maana natakiwa unapopanda vyombo kuna dua iko ndani ya Qur'ani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidisha ziada, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukipanda sema subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda Allahumma hawwin alaina safarana hadha watwi anna bu'da. Yani tuwepesishie safari, alafu ukunje masafa. Ukiona umefika haraka hakutokea shida, ujue Allah amekunja masafa. Wote huu ni ukarimu aliosema Allah kwamba walakad karramna bani adama, hakika tumewakirimu wanadamu, wa hamalnahum, tukawabeba, fil barri wal bahri, hata vyombo vinavyotembea bara, gari. Na hii Qur'ani wakati yaeleza hivi ilikuwa hakuna gari. Vyombo vya kwanza ilikuwa ni wanyama na majahazi.
Lakini vyote hivi vimeingia katika umumu. Teknolojia imetuletea magari, na pia kama imesema fil barri wal bahri, teknolojia imetuletea anga. Vyote hivi anayetubeba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Asema amemkirimu mwanadamu, na kweli, na ilmu hii ya teknolojia yote iko kwa wanadamu. Nyinyi mshasikia majini watengeneza ndege? Mshasikia majini wana viwanda vya magari? Wao wanatuiga sisi. Kwa hiyo sisi tuna karama, alhamdulillah. Walaqad karramna bani Adam. Sasa hivi tuna teknolojia nyingi, kuna nyingine zinatudhuru. Badala ya kutumia sukari ya kawaida kwenye juisi, unatumia kidonge chenye sumu. Lakini sasa wafikirie uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad karramna bani Adam, hakika tumewakirimu wana Adam. Wa hamalnahum fil barri wal bahri, tukawabeba. Na ina nasibu wakati ule Qur'ani iseme bara na bahari, kwa sababu ndio usafiri unaojulikana. Lakini kwa sasa hivi ni bara, bahari, anga. Leo sasa hivi, zamani watu wenda hija kwa miezi mitatu kwenda na kurudi. Leo unakwenda hija ni kuchelewa tu kwa masiku, lakini masaa matatu, manne, matano tayari uko Maka. Wote huu pia ni ukarimu wa Allah. Fil barri wal bahr warazaqnahum, tukawaruzuku min at-tayyibati, katika vitu vizuri. Wafadhalnahum ala kathirin, tukawafanya wanadamu ni bora kuliko viumbe vingi. Mimman khalaqna, katika tulivyoviumba. Tafdhilan, tumewafadhilisha kufadhilisha kuliko kuwa kukubwa. Kisha Allah anasema ukarimu wote huu tuliopewa yabidi tumpokeshe Allah na tumwabudu yeye tu, tusimshirikishe na chochote. Ndio maana yake, kwa sababu akhera tutaitwa sisi, tutarudi kwa Allah. Na hapa akasema yauma nad'u kulla unasin biimami, wakumbushe Muhammad siku ambao tutawaita kila watu na kiongozi wao. Imam ni kiongozi au mtume. Sisi umma wa Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi wote huu, baada ya Isa alayhi salam kuondoka duniani mpaka ukaja ujumbe wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma wote mpaka kiyama saa ni umma wa nani? Wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi akhira tutakuwa kiongozi wetu ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliokuwa wa kweli, wenye kushikamana na tauhidi, wenye kufuata amri za Allah, ndio watakaoulizwa maswali, mwasemaje nyinyi umma wa Muhammad kuhusu yatotokea kwa nyumati nyingine? Kwa sababu tutaitwa kuwa sisi ni umma mwadilifu. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Vivyo hivyo nyinyi umma wa Muhammad, katika khairiyati hadhihi al-umma, ubora wa umma huu, ja'alnakum ummatan wasata, tumewafanya nyinyi ni umma muadilifu. Litakunu shuhada ala nnas, muwe nyinyi ndiyo mashahidi kwa umma wengine. Ndio nadu kula unasin, kila umma yake biimami, na kiongozi wao. Wayakuna rasulu alaikum shahidi, sisi tukishuhudia tukimwambia Allah ni kweli hawa walifanya kadha kadha wakaangamizwa, ni kweli. Mtume wetu aulizwa, je, wasemaje? Asema kweli wanavyosema. Nini ushahidi wenu? Qur'an. Qur'ani imeeleza tarehe ya umam, imeeleza sheria, imeeleza tauhidi, imeeleza halali na haramu. Kwa Kwa hiyo yauma nadu kulla unasin biimamihim, wakumbushe Muhammad kila watu au umma tutawaita na kiongozi wao. Faman utiya kitabahu biyaminihi, wowote wale au yoyote yule atakayepewa kitabu chake biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia. Allahumma ja'alna minhum, Allah tujalie katika hao. Faulaika yaqrauna kitabahum, hao watasoma kitabu chao kwa raha. La yudhlamuna fatila, hawatadhulumiwa hata ule ugozi wa tende. Tende ina fatili, tende ina naqir, tende ina kitmir. Ukiichungua tende hapa katikati hapa kwenye tende, ukiifungua kuna ugozi fulani waitwa utambi. Naqir ni ukichukua nazi juu pale, lazima ukitaka kuifua kuna kitu kinatoka, na tende inacho vile vile, utafikiri kijinyota hivi. Alafu kuna kokwa, nyama ndio yenye faida, vile vyote unavitupa. Basi hata kile ambacho wakiona kina faida, la yudhlamuna fatila, hawatadhulumiwa hata ugozi wa tende. Siku hiyo Allah tujalie katika wale ambao watapewa kitabu kwa mkono wa kulia na watafurahi, kwa sababu kwenye surati al-Haqa yule atakayepewa kitabu kwa mkono wa kulia atakuwa ana raha, atawaita watu wote, haumqra'u kitabia, njooni msome kitabu chako. Na hii ni mifano tunayo duniani. Kijana wako shule amepewa makaratasi, anapatwa, anasikia raha, anatembea, tazameni ni mdamu. Je, yule ambaye ta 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 mikasi anaficha, waliyadhu billah min dhalik. Allah tujalie katika hao wenye mapato tutakaopewa kitabu kwa mkono wa kulia. Kisha zimekuja aya kuja kueleza hali za makafiri jinsi wanavyomuorganize na kumshawishi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asifanye hii dawa ya haki. Na wako watu wanaozuia hivyo kwa mapesa na kwa mbinu zozote, ikiwezekana kama umkweli zaidi wapotezwa. Wa in kadu ay wa innal amra washa'na, hakika hali ilivyo, wasema hali na shani, yani jambo lilivyo, kadu wanakaribia hao makafiri, liyaftinuka, ili wewe wakufitini, ala alladhi auhaina ilaika, na hiki ambacho sisi tumekujuza, tumekuletea kitabu cha haki ambacho ni Qur'ani, pia wataka kufitini wewe usikieleze. Litaftaria alaina ghaira, ili uzue mambo mengine isiyokuwa hii kitabu. Leo ndugu zangu katika imani, Mayahudi wanazikaba baadhi ya nchi za Kiislamu kwamba hizi aya zilizotaja Mayahudi msizisome sana, na ingewezekana wakibadilishe kitabu, lakini hiki hakibadiliki kwa anayetaka haki. Na hivi ndivyo Mtume alivyoambiwa, litaftaria alaina ghairahu, ili wewe uzue kwetu sisi, yani mbele ya Allah, isiyokuwa kitabu hiki. Wa idhan, ungeweza kufanya hivyo ukafuata matashi yao ukaacha kitabu cha Allah, latakhadhuka khalila, wangekufanya wewe ndiye mwandani, yani kipenzi cha roho yao, wanaita Kiingereza favorite, ndo al-Khalil. Al-Khalili huwa apewa bila kuomba. Umekaa unamfanyia surprise, ujue wampenda sana. Wangekufanya wewe ni mpenzi kwa sababu umeacha haki.
Walaula an thabbatnaka, lau kama sisi sikukupa msimamo wa thabati wewe, laqad kitta tarkanu ilaihim, ungekaribia kuwa nao hao ukawa pembejea, shay'an qalilan, sehemu fulani angalau chache, lakini sisi ndio tuliokupa msimamo yako. Idhan lau kama ungeelekea ukawanyenyekea hao kufuata mambo yao ukaacha haki aliyoileta Allah, la adhaqnaka dhifa alhayati wa dhifa almamat, tungekuonjesha wewe adhabu nyingi duniani na adhabu ya ziada vile vile baada kuwa umekufa. Thumma la tajidu laka alaina nasira, kisha usingeweza kupata kwetu sisi wa kuweza kukunusuru. Kisha Allah akasema tena, wa in kadu ay wa innahu ay innal amra wa sha'na. Hii ni in mukhaffafatun min athqila ay wasmuha dhamiru sha'ni. Wa in kadu, hakika hali ilivyo pia wanakurubia, la yastafizunaka, waweze kukuvuta na kushawishi, minal ardhi, katika ardhi hii, liyukhrijuka minha, ili wakutoe. Na pia amefanya hivyo mpaka amehama Maka akaja Madina akaanzisha mji mwingine. Wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila, pamoja na hayo hawatakuwa nyuma yako isipokuwa wachache, wote watakukhalifu wao. Haya yote yanayotokea tokea wakati huo, annasu humun nas fi kulli zamani wa makan, yaliyopata mitume na kila ambao ni mawarithi wa mitume wakiwa na haki, wakifuata haki, ujue shida itakuwepo. Sunnata man qad arsalna qabla, huu ndio mwenendo wa Allah kwa wale ambao tuliowapewa utume na tukawatuma kabla yako, min rusulina, miongoni mwa mitume yetu. Wala tajidu lisunnatina tahwila, na huwezi ukakuta katika mwenendo wetu mabadiliko. Ndugu zangu katika imani, hii ndio aya ya leo tuliyokomea, nimewaambia 67 mpaka 77. Wa hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ya shime ikhwani, tuisome